Yes bana, vita bado inaendelea kati ya msanii Alikiba lakini pia na msanii Diamond Platnumz. Na katika ile ya leo tofauti bwana, Harmonize naye amejiingiza katikati kupitia hii vita ambayo mwanzoni ilikuwa ikimuhusu msanii Alikiba na Diamond Platnumz, lakini kadiri time inavyozidi kusepa bwana, ni kama vile wapambe wanazidi kuingilia hii kesi ambayo ilianzishwa kati ya msanii Diamond Platnumz lakini na msanii Alikiba. E bana, kama umemfuatilia Alikiba kupitia ukurasa wake wa Twitter, ni kama vile kuna ujumbe ambao ameuposti na huu ujumbe ukisomeka kama ni dongo kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa sikia kwa Alikiba kitu ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Alikiba ameandika hivi: tunadhalilisha muziki wa Tanzania na kufanya plagiarism 100%. Umizeni vichwa vijana, sampling is okay but plagiarism no. Zeni akaweka na alama hivi ya mshangao. Lakini ukija kwa upande wa Harmonize, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram wa lebo yake ya Konde Gang, utakuta kuna ujumbe ambao umeandikwa no copy and paste. Zeni akaweka na emoji ya kucheka. Sasa tukiunganisha kupitia ujumbe wa Alikiba ambao anazungumzia kuhusiana na plagiarism, lakini pia akazungumzia na kitu kinaitwa sampling. So ni kama vile kuna ujumbe ambao unaendelea kupitia mitandao ya kijamii ukimwataki msanii Diamond Platnumz kukopi idea kutoka kwa wasanii kule Nigeria. Sasa hii ni moja kati ya habari ambayo imekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii na hii imepigiliwa msumari kutokana na blogger kutoka kule nchini Nigeria, blogger fulani hivi maarufu sana kutoka kule nchini Nigeria ambaye aliweza kuposti list ya ngoma za msanii Diamond Platnumz ambazo zimekopiwa kutoka kwa wasanii wa Nigeria, ambapo ni list ya ngoma kama 4 hivi ambazo zimekuwa copy and paste kutoka kwa wasanii wa Nigeria. Moja ya ngoma ambayo ameweza kuimention ni Jeje ambayo anaamini kwamba Diamond Platnumz ameikopi kutoka kule Nigeria, lakini kuna ngoma ile ya Babalao ambayo pia Diamond Platnumz ameikopi kutoka kule nchini Nigeria. Lakini kama itoshi, kuna ngoma ambayo Diamond Platnumz aliimba na Mbosso Khan Ataniua, ambao nao pia imekuwa ni copy and paste, yani kuna melody fulani hivi ambazo Diamond Platnumz alimkopi Asake kupitia muziki wake. Ila pia ngoma ambayo nyingine imeweza kuwekwa kupitia hii list ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa na Juma Jux, nayo ikiwa kama ni copy and paste kutoka kule nchini Nigeria. Sasa kwa msanii Alikiba ni kama vile ameandika, tunazalilisha muziki wa Tanzania na kufanya plagiarism 100%. Umizeni vichwa vijana, sampling is okay but plagiarism no. E bana, ni kama vile Alikiba anakumbusha wasanii wa Bongo Flava kwamba tusiige kila kitu. Kufanya sampling, yani kuisample beat ni kitu ambacho kinaruhusiwa. Unaweza ukasample beat, lakini sio kuimba kile ambacho kimeandikwa ama sio kuiga kile ambacho kimeandikwa na ukapita nacho kupitia mziki wako. Hasa ni kitu ambacho msanii Alikiba amekiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Lakini kwa upande wa Harmonize, yeye anasema kwamba no copy and paste, then akaweka na emoji ya kucheka. Ni kama vile anajipamba kwamba kupitia mziki wake hajawahi kukopi wala kupaste ki idea ya mtu mwingine yoyote. So ni kama vile hili ni dongo ambalo linaelekezwa kwa msanii Diamond Platnumz ambaye ameingia kupitia mizozo na mabloggers kutoka kule nchini Nigeria, lakini na mashabiki kutoka nchini Tanzania, design kama wanamuataki kuhusiana na ile ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii. E bana, kwa ile hapa ambalo linezuka na linazagaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii, wewe timu yako ni ipi? Unabaki kumtetea msanii Diamond Platnumz ama una stick upande wa Alikiba ambaye yeye anataka wasanii waumize vichwa bana, wasifanye sampling, wasifanye plagiarism, lakini pia sampling ziwe za kiasi hivi, sio tuna copy sana kutoka mziki wa wenzetu. E bana, ni kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele Bizimani na kwa imekaa safi kabisa.